Taifa Stars tumekwamia hatua ya robo finali. Katika mchezo huu kipi kilitukwamisha?
Kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Mungu kwenye kitendo cha kufika robo fainali. Hiki ni kizazi ambacho tulikuwa tunahitaji kufika hatua kama hii. Lakini tukijaribu kucompete na Morocco ni vitu viwili tofauti. Wametuzidi kila kitu, na ukiangalia hata kwenye mashambulizi ambayo Taifa Stars jinsi ambavyo walikuwa wanakuja tulivyokuwa tunakwenda kuwashambulia Morocco, walikuwa haturuhusu tuingie kwenye zoni yao ya 18 kwenda kufanya mashambulizi yao na kutengeneza hatari. Mashambulizi yetu sisi yalikuwa naisha nje ya 18. Kwa hiyo mimi naamini kwenye eneo la finisher kidogo ilikuwa ina shida, na pia tumekutana na timu bora zaidi. Mimi kuna marafiki zangu nilikuwa nao kabla ya mechi, niliwaambia sasa leo hii ndo chani Taifa Stars wanaanza mashindano ya chani. Na kweli mwisho wa siku hiki kilichotokea tulistahili. Mimi nawapongeza wachezaji wa Taifa Stars kwa hatua hii tuliofikia. Tumejitengenezea records ya kuandaa mashindano na pia kufika robo finali. Kwa hiyo yote kwa yote tulizike na hiki ambacho tumekata. Mimi nilijua kabisa uwezo wa Taifa Stars jinsi ambavyo nimeiona, na Morocco ambavyo jinsi ambavyo walianza na tempa ya chini kwenye mashindano ambayo group leo ilikuwa Kenya, jinsi ambavyo wameshinda mechi, walifungwa mechi na Kenya, lakini wakawa wameshinda mechi mbili mfululizo. Wamejitengenezea mazingira mazuri, walikuwa na consistency nzuri, na hata leo ukiangalia ni jinsi gani ambavyo walikuwa kama wanatubembeleza ili sisi tuingie kwenye mfumo. Mwisho wa siku wamedeserve kwenda nusu finali.
Kama umesema nikaukankuvae sana.
Kwa sababu ukiangalia hatuna kikosi kipana cha Taifa Stars, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Yusuf Kagoma kwenye mechi ambayo aliikosa baada ya kupewa kadi mbili za njano, alimisi mechi inayofuata akachezeshwa mchezaji ambaye ni Pipino, si ndivyo? Alishindwa kuonesha ubora, nao alikuja kucheza Hamza, alitolewa ndani ya dakika mbili kwa sababu ya uwezo wake kwenye eneo ambalo si asilia namba 6. Kwa hiyo alikuwa anapata shida sana. Kwa hiyo hatuna mtu mbadala wa mchezaji ambaye tunamtegemea katika namba 1. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kwangu mimi ni shida. Hata makocha wanapoita wachezaji wajaribu kucheza kwa kuwaita wawe pea mbili, mmoja anapofanya risk labda anapopata adhabu, mwingine anaweza kuja kukaa pale nafasi pasipokuwa na shida aina yoyote. Kwa hiyo mimi kwa mujibu wa swali lako ulivyoniuliza, baadhi ya wachezaji tunawatumia wale wale wanapokuja kufanya sabu, tunakuja kuona sabu ya mwalimu.
Kuna wachezaji ambao hawakustahili kuwepo au kuna wachezaji ambao walitakiwa kuitwa hawapo?
Mimi nafikiri kuna watu ambao walikuwa hawastahili kuitwa kwenye kikosi.
Kama nani?
Mtu kama labda Saaduni, Pempino, mimi naona kabisa walikuwa sijui Pipino, walikuwa hawana kabisa umuhimu wa kuitwa. Baadhi kuna watu ambao wanaweza kuja kufanya mechi ikawa rahisi badala ya watu fulani kukosekana, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Tunaona kabisa kuna wachezaji ambao unaona ndani wanaongeza idadi ya wachezaji, lakini wanashindwa kufanyaje kujituma kwa asilimia kubwa. Mchezo mfano mchezo wa leo, Faisal ilikuwa inatakiwa afanyie hesabu mapema, alishindwa kwenda kucompete na baadhi ya viungo wa Morocco, na yeye alionekana kabisa kwamba amechoka, lakini kwa sababu ya ustaa makocha walishindwa kumfanya kumtoa. Lakini yote kwa yote tutaongea mambo mengi kwa sababu uwezo na Morocco sisi bado, lakini kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanatengeneza tu hamasa ili kuwatengenezea motivation wachezaji kwenda kupata matokeo, lakini uwezo ulikuwa kimpira. Ukiangalia kwenye pitch Morocco wametuzidi kila kitu.
Sam, katika mchezo dhidi ya Madagascar, katika mchezo huu dhidi ya Morocco tumeonekana kuzidiwa. Ni kama mwalimu hana mbinu au tuseme wachezaji ni wazito kupokea mbinu za mwalimu.
Mimi nafikiri ni mbinu mwalimu anazotoa kwa wachezaji ni nzuri, kwa sababu hakuna kocha ambaye anawapa wachezaji mbinu ambazo ni tofauti. Ila sasa inategemeana na opponent unaoenda kukutana naye. Inawezekana amekuzidi zaidi au anakufanyia analysis kabla ya mechi, anakwenda kukuini mbinu zako na kuweza kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia kundi ambalo tulikuwepo, timu ambayo kwamba ilikuwa kidogo imekuja kutuletea challenge kubwa alikuwa ni Madagascar, kwa sababu tulimuona kwa sababu kwamba tulishinda ile mechi, lakini kila Mtanzania alikuwa anaomba mpira uishe. Na hata ukiangalia leo majirani zetu wao walikuwa wanatudhihaki kwa sababu kwamba angalieni, nendeni kakutaneni na Morocco, tuleteeni huyo mtu ambaye nyinyi mlikuwa mnashindana naye. Tumeangalia wao ngoma imewapalia, hali kadhalika na sisi uwezo wetu sisi umeishia hapa, na ndio maana nikasema leo hii Taifa Stars sisi ndo tunaanza mashindano ya chani. Mwisho wa siku group letu lilikuwa ni rahisi sana, kwa sababu ukiangalia opponent tuliokutana nao ni wa rahisi katika mechi ambazo tumecheza nazo. Mimi nilikuwa najua leo chani ndo tunaianza, mwisho wa siku imetupalia. Bado tuna uwezo wa kuitengeneza timu vizuri tukiwa tunaelekea kwenye AFCON 27. Mimi naamini bado tuna matumaini vizuri, lakini makocha wajaribu kujitathmini kwenye kuita baadhi ya wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji wengi wazuri tunawaacha, tunawaita.
Kama nani ameachwa?
Mimi kwa niaba Yangu mimi nikiangalia kuna wachezaji wengi kwa sababu wanacheza daraja kwenye vilabu labda vya chini. Mtu kama Edmund John, mimi kwangu ilikuwa ni best players ambaye alikuwa anatakiwa aitwe kwenye timu ya taifa. Efraim Chikola, kuna baadhi Israeli ni wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa kuja timu ya taifa. Kuna baadhi ya namba 6 wengine ambao walikuwa wanatakiwa kuja kuongeza nguvu, lakini ndio hivyo, kuna uhitaji kidogo na waheshimu makocha kwa sababu wao ndo wana mamlaka na wana taaluma hiyo ya kuita baadhi ya wachezaji. Haya ni maoni yangu mimi kama Sam Simba.
Nini sasa kifanyike, kwa sababu hapo mbele tuna mechi ya kufuzu kombe la dunia?
Sio muda kulaumiana, tulichokipata ndo tumestahili. Naamini tumefanya vizuri, hatujawahi kufanya vizuri kwa miaka yote, kwa kizazi chote, kwa wachezaji ambao wamepita Tanzania. Kwa hiyo hili ni jambo la kuwapongeza wachezaji. Mimi nilichokuwa nakifanya ni kukosoa yale maeneo ambayo tumeyakosea. Mwisho wa siku hakuna mtu wa kumlaumu. Tunashukuru kwa hiki ambacho benchi la ufundi na wachezaji, hali kadhalika serikali yetu, jinsi kila mtu kwenye engo yake wameplay part yao. Hali kadhalika sisi mashabiki tumejitokeza kwa wingi kwa siku ya leo. Kwa hiyo mimi naamini tunajifunza kitu kutokana na haya mashindano kutolewa katika robo finali.
Ubora wa Yakuba Suleiman pengine baada ya yeye kuwepo kumefanya sisi kupunguzwa ile idadi ya kufunga magoli, kufungwa magoli. Ametoa save kadhaa. Hapo pia Samu, una nini cha kuzungumza?
Of course mimi naamini kabisa kwamba hii imetutengenezea kwamba Tanzania tuna vipaji vikubwa sana vya magolikipa wazawa. Japo pia tulikuwa tuna mtu ambaye ana experience kubwa ya Aishi Salum Manula, lakini makocha wakasema hapana, tujaribu kumwamini Yakubu. Yakubu amejaribu kuonesha uwezo wake mzuri na hata mpaka sasa hivi kuna asilimia kubwa sana anakwenda Simba Sports Club inavyosemekana. Kwa hiyo ukiangalia ni uwezo wake mkubwa ambao ameuonyesha na benchi la ufundi kumwamini kukaa mwanzo mpaka mwisho wa Taifa Stars kutoka kwa asilimia kubwa, kwa sababu ameonyesha kiwango kizuri sana. Kwa hiyo hii inatutengenezea kuamini wazawa zaidi, hata magolikipa sio yule yule Aishi Manula. Pia kuna watu ambao wamekaa, mfano yeye ameonyesha kiwango kizuri na kumwamini kwenye mechi zote ambazo zinakuja. Naam.
Tumefungwa goli, ni kama lile goli linaelemea kwa watu baadhi ambao wanatakiwa kupewa lawama, tuseme hivyo. Namna ambavyo move ya goli ipo ni kama Shomari Kapombe amesimama, lakini Suleiman Sopu naye alikuwa amesimama. Mwalimu angewafanyia mabadiliko ama wao wachezaji wenyewe walikuwa wamechoka na hawana cha kufanya, ubora wa Morocco wakaamua kufungwa goli?
Mimi naamini tumekutana opponent ambaye ana akili nyingi sana, kwa sababu angalia Morocco anapokuwa na mpira wanafanya transition kwa haraka, si ndivyo? Wana ujanja mwingi. Wakipoteza mpira wanarudi kwenye zoni yao. Kwa hiyo wanahakikisha Stars mashambulizi yao hayaingii ndani ya 18 kwenye eneo lao. Kwa hiyo wao wanajaribu kuwataki eneo la 18. Wakishapokonya mpira, angalia jinsi ambavyo ile goli limefungwa. Walikwenda kuwataki kwa spidi upande wa Shomari Kapombe. Sisemi kwamba kwa nini imetokea weakness. Unapofanya makosa kwenye timu kubwa kama Morocco wanakuadhibu, na makosa yetu sisi ilikuwa inatakiwa tujaribu kuto kutengeneza makosa mengi kwenye lango letu, lakini wametuzidi kila kitu. Kwa hiyo mimi nawapongeza wachezaji wangu kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu tumekutana na watu ambao kila kitu wametuzidi, ubora wa ligi yao, mafanikio ndani ya ligi yao na kila kitu katika ukiangalia utengenezaji wa wachezaji. Wachezaji waliokuja kucheza hapa ni wachezaji wachache ambao wanatoka kwenye vilabu vikubwa. Wengi wamekuja kutengeneza project yao ambao kila mtu anafahamu. Morocco, wa Misri ni watu ambao wanahusudu sana vipaji vya wachezaji endelevu zaidi ya miaka na miaka, tofauti na sisi tunang'ang'ania wachezaji wale wale pasipo kwenda kuwatengeneza, tukawatengeneza wakaja hata kuja kipindi tunakuja kuhosti mashindano ya AFCON 27 tuweze kuwatumia, tunang'ang'ania wale wale. Kwa hiyo hii ndio shida ya kuto kuwatengeneza wakina Samatta, ambao Samatta anaondoka, ni nani ambaye anakuja kulikava? Kwa hiyo yote kwa yote, huu sio muda kulaumiana, ni kushukuru na kuwapongeza wachezaji mpaka kufikia hatua hii, na sisi pia tuipongeze serikali yetu kuenda kuweza kuhosti mashindano haya. Ni jambo la kuishukuru kizazi na kizazi, kwa sababu vitu kama hivi huwa havijitokezi mara kwa mara, ni mara chache sana. Kwa hiyo mimi naipongeza serikali yangu, na wapongeza wachezaji na hata mashabiki pia na wadau wa mpira kuweza kufikia kwenye hatua hii.